Moja kati ya uzalendo ni kuhakikisha wale watu ambao wamedhalilisha taifa wanapata haki yao. Unajua kuna haki zingine sio haki za kuzipigania. Kwa mfano ukiua ni haki yako kunyongwa.
Eh,
Unaweza kuipigania hiyo haki?
hawezi.
Mimi nilisema
Kwa hiyo unataka apige wimbo gani?
Simba hawajaibisha taifa baba.
wamefanyaje?
Simba hawajaibisha taifa. Kwanza hawajafungwa kwenye ardhi ya nyumbani.
Ehe.
Ya, na tayari mgeni alikuwa na advantage.
Wewe ulikuwa unataka wafungwe labda jela, lakini walifungwa.
Tayari hawajafungwa.
Hawajafungwa Edo kivipi? So wamefungwa goli moja.
1-1.
Lakini ni goli.
Mpira umeisha 1-1.
Lakini usiseme hawajafungwa.
Kwa hiyo nazungumzia kwa ujumla Simba hawajafungwa na hawajadhalilisha taifa. Simba wamekosa ubingwa kidogo.
Kuwatetea Simba leo ni kazi.
Simba walikuwa wanakaribia remontada, walikuwa wanakaribia kulipiza kisasi. Kuna mambo kadhaa ya kwenda sawa uwanjani, lakini unaona kabisa kwamba ile gap la kule Morocco limepunguzwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba Baba Levo ulikuwa Rwanda.
Of course.
Kama uliangalia ule mpira na wewe ulisema watu wavunje nyumba yako, lazima ulikuwa na wasiwasi kwamba kweli wangevunja.
Au mimi nilikuwa na
Na walikuwa washaanza kutafuta
Dakika
kwenye nini?
nondo.
90 za Morocco zilikuwa tofauti na za Unguja.
Yeah.
Lazima kwa sababu hivi Edo, wewe unachambuaje mpira ndugu yangu?
Zilikuwa tofauti.
Uchambuzi wako ni wa aina gani?
Huyu ni mchambuzi, wewe ni shabiki. Kwa hiyo usifananishe
Ndio nasema
Aleta ushabiki wako wa Yanga.
ushabiki na uchambuzi.
ndio maana nataka nimuulize Edo, uchambuzi wake wa mpira ni uchambuzi wa aina gani?
Wewe ni ushabiki. Eh. Eh.
Kwa sababu wale wa Berkane wamemaliza mechi kwao. Sio kama unanielewa. Hapa wamekuja kucheza mchezo tofauti. Ulitegemea kwamba zile mbio za kule, wewe nilikwambia tukiwa hapa hapa, wewe kama mchambuzi nikakwambia Edo, hawa Berkane jinsi wanavyokimbia, wanakimbia mpaka kama wewe ni refa utafika huko hoi. Sababu watakukimbiza kwenda huko, watakukimbiza kurudisha huku. Wanakimbia sana. Hawatoki hawa watu, na nikaahidi mimi gorofa langu wavunje. Na tayari nilikuwa nishanunua manyundo hivi, nataka niyauze kwa bei ya jumla yale manyundo. Niyauze kwa bei ya jumla ili nirudishe langu hata kidogo. Niliwanunulia pale ili wakifika wavunje. Sijui kama unanielewa Adela.
Eh.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.